Kwenda kukaa na management ya MSD tukubaliane kwa nini kuna changamoto hii ya kupatikana kwa dawa wakati fedha za dawa Rais Samia ametimiza wajibu wake, amezitoa. Kwa sababu ukienda malalamiko mengi ya Watanzania, hakuna Panadol, hakuna antibiotics, hakuna maji, dawa za maji, nimesahau kidogo, IV fluid. Yeah. Changamoto ni nini? Kwa hiyo nitaenda kukaa, lakini nina maelekezo yangu kwa MSD. Lazima changamoto hii itatuliwe haraka sana. Tunataka dawa zipatikane katika vituo vya kutoa huduma za afya, na tunataka wananchi wapate dawa ambazo wanaandikiwa na madaktari. Lakini jambo la pili, dawa hizi hatutakiwi kununua kwa zimamoto. Tunayo makisio ya mahitaji ya dawa nchi nzima. Tukasema dawa zinunuliwe angalau kwa kipindi cha miezi 6. Hata ikitokea changamoto ndani ya miezi 6, mnajua mtakuwa na dawa za miezi 6. Kwa hilo ni jambo ambalo nataka kuliona pia likitendeka ndani ya MSD. Nampongeza sana mkurugenzi wa MSD na timu yake. Wamefanya vizuri katika kusimamia uanzishaji wa viwanda vya ndani vya dawa, na tunategemea hili pia litasaidia katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa dawa. Lakini mwananchi anachotaka ni dawa, na kazi kubwa ya MSD, mimi ninavyo kama waziri wa afya, mwelekeo wangu, kazi kubwa ya MSD ni kununua dawa, kutunza dawa na kuzisambaza dawa. Hicho ndio kubwa ambalo mimi nataka ni wapime MSD. Je, dawa sasa hivi nyinyi wenyewe nendeni hapo kwenye zahanati Mwananyamala, wananchi hamna dawa. Sasa malalamiko ya wananchi ni makubwa wakati serikali ya Rais Samia imetimiza wajibu wake. Kwa hili ni jambo ambalo kwa kweli tutalisimamia kikamilifu. Na mimi nimewaambia, nadhani wanahabari ambao mlikuwa Ikulu, nikasema la kwanza ambalo nataka kulifanyia kazi pamoja na timu nzima ya Wizara ya Afya ni ubora wa huduma za afya. Ubora wa huduma za afya, tunaangalia muda ambao mwananchi amehudumiwa katika kupata huduma. Ametumia muda gani? Amekaa saa 1, masaa 2, masaa 3. La pili, je, amefanyiwa vipimo? Vipimo amefanyiwa? Sio mtu anaenda tu anaambiwa bwana wewe una malaria lakini hujapimwa. Sasa tofauti iko wapi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji na kwenda katika kituo cha kutoa huduma la afya?